Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lulu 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 taibua mambo mengine, unajua umeshakuwa mke wa mtu.
Mm? Mwache.
Kwa sababu unapoanza kuingilia mambo ya ALIKIBA au na watu wanafahamu kwamba wewe ulikuwa kidogo na mahusiano ya ALIKIBA, uone hapo kidogo watu wataanza kuongea uchukie.
Nitakuwa kidogo kesi vingine tena kwa sababu lakini wao wanajisahau. Yeah, fresh.
Nadhani watu wanaisha sahau.
Sisi tunaishi nao tu yani, wao tunavunga tu, hatutaki kuwasimulia hata watoto wetu, tunaishi nao tu yani. Kama bana.
Ndio muda mwingine watu wanaanzaga wenyewe.
Yeah.
Mtu mmoja anasemaje? Wewe umetuanza. Tukisema kidogo tu
Kelele, tuanze kulia. Jamani nimechoka mimi. Aristotle niache, Aristotle niache mimi. Kwa sababu wamesema na kwa maana yake na Elizabeth Michael usije tena watu wakaanza kushambulia ukasema nimechoka mimi na maisha yangu mimi si nini.
unaanza kuingilia ALIKIBA. Unaanza kuingilia ndoa ya ALIKIBA. Hapa alafu ni kama vile anamcheka.
Lakini akaja Yeye anafurahia penzi lake na mume wake kwa kule ambako kuna utata, kuna hali ngumu, anapacheka, panaungua.
Anapacheka. Sasa wewe niyo
Lakini wakisema kwamba Waswahili wanasema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa za kwako tia maji kidogo.
watu watamshambulia. Zako tia maji. Kwa hiyo Elizabeth tunaenda tukasema kwamba wewe unaona chaka la mtu limeungua unacheka.
Ukiona mwenzako kule mambo yanazidi yana Kwa maana yake kaa kwa kutulia, ipo siku na wewe unaweza kugeukia. Wanaume wanabadilika.
Au labda kwa hiyo mpango labda ALIKIBA labda alimwambia nitakuoa.
Kwa hiyo
Na labda alipoona sasa chaka lake limeungua.
Mwasa anamcheka na mume wake.
Yani akasi nikapita ambako yeye ameposti kwake, yani manake hiyo ni ishara, kwa sababu hapa hivi anaongelea kwamba sisi ndoa yetu, ndoa yangu mimi.
Ndo maana halisi.
Yani ndoa yangu mimi, mimi na mume wangu tuna furaha.
Sawa? Okay.
Si ndivyo? Lakini ALIKIBA kwako
Mambo ni ovyo. Obvious.
kimewaka. Sasa ndio maana nasema labda ALIKIBA alimwambia tu nitakuoa labda.
Okay. Miaka hiyo yani kitambo, miaka 2011 kuelekea 12.
Miaka hiyo sasa. Kila mmoja ana mapito yake.
Okay. Miaka 10 iliyopita.
Sasa Elizabeth Michael anasema hivi, ameposti hiyo picha anacheka akiwa yeye pamoja na mume wake. Alafu nakuja na kusema utu na utulivu. Utu na utulivu, huu ni wimbo wa ALIKIBA. Utu na utulivu wenyewe ndo kwamba utu na utulivu wenyewe ndo hao.
Wenye utu na utulivu ndo hao kina Elizabeth Michael na Majei, na sio wale walioimba imba utu na utulivu licha ya heshima na upole.
Ndo hao. Na sio yule mwimbaji. Kwamba utu na utulivu wenyewe ndo hao sasa. Maana Elizabeth ndo utu, mume wake utulivu.
Sawa? Lakini pia kuandika vile ni kujitabilia na kuaminisha na kuonyesha kwamba ni kiasi gani nyinyi mko strong kwenye ndoa yenu, mko vizuri, tetesi maskendo mnayashinda, kila kitu mnakishinda, mambo yanakuwa ni burudani. Haya, utu na utulivu. Sawa?
Kwa Majizo ndo utu au Majizo ndo utulivu?
Yeye ni utulivu Elizabeth Michael. Mwenye utu ni Majizo ambaye alimpambania hata kipindi yuko gerezani, vitu kama vile.
Majizo.
Angekuwa hana utu maana yake angemwacha akawa mwanamke mwingine.
Huyu hapa akaja akasema naona chaka lako liko moto baba. Elizabeth Michael akaja akasema chaka limezungushiwa fence brother.
Hakuna kuja kuingilia. Tayari. Kachokozi? Kachokozi? Chokozi wewe. Haya bana.
Huyu hapa akaja akasema na CCTV juu.
Ulinzi wa kutosha.
Kwa sababu anasema kwamba kuwa makini wasije wakafyeka chaka lako.
Muda sio mrefu.
Kwa sababu kwamba kwa kweli cute lady hatunaga masiara. Mwingine anasema kwamba fence hiyo vepe. Kwa sababu kwamba hujakosea kichaka kilichokuwa kinakaribia kuwaka, Kwamba hujakosea kichaka kilikuwa kinakaribia kuwaka moto.
Sawa?
Anasema kwamba ukumbuke chaka limefyekwa. Kwa sababu kwamba nawapenda sana ise nice couple. Kazana sasa kuomba Mwenyezi Mungu usiache shetani naye yupo kazini hapendi.
Ya, apendi watu aone watu wana furaha. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza pia ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu aliyekusaidia mpaka ukawa hivyo na furaha siku zote, uendelee kuwa na furaha.
Kwa sababu kwamba fence imejengwa na fundi Michael, siku si nyingi fence itadondoka na chaka litaungua.
Kaa kwa kutulia, usiongee sana na watu wakwambia tunatunza caption sisi. Kipindi unafikiria kufuta kuna zako shagaishi nayo tayari.
Kwamba sasa nilipostigi na kusema kwamba chaka langu liko fulu, utu na utulivu ndo sisi. Sasa amenikuta, unaenda kufuta kumbe watu wanayo. Wanaanza kukumbushia.
Huyu hapa sawa kwamba chaka lako bado Wayahudi hawajaliona. Kwa sababu kwamba mwenye utu chaka lake kakuta lina chatu kamezwa huko huko. Mwingine akaja akasema kwamba mkwe wewe utulivu huna, labda utu, maana mwenye madripu unatujipia jamani, maana kwenye madripu unatujipia jamani. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mkwe unapendeza sana ise, baba mkwe ana bahati sana.
Na ni Majizo. Okay.
Mwingine akasema kwamba kwani na mimi nacheka nini jamani? Kwa sababu kwamba Mungu atunze chaka lako. Mwingine anasema kwamba anasema sijui alisemwa nani hapo, maana si kwa kicheko hicho aise. Sasa kwamba baba na mama mwenye kicheko cha kimbea mbea fulani, kwenye kicheko cha kimbea mbea fulani hivi.
Walikuwa na msimamo tu. Baada ya kusikia kwa ALIKIBA kimeumana, wakasema hey, hey, hey. Hawajui maana halisi ya ndoa. Sisi ndo tunaenjoy, hao ndo wakina zama za maradi, wanafurahia mapenzi, wanaona ndoa ni kitu cha maana sana. Na Majizo juzi kati kaandika ujumbe mzito sana kwenda kwa mke wake. Hao ndo wenye utu.
Sasa kwamba napenda sana kuwaona pamoja, ni furaha yangu kuona mnashinda changamoto za ndoa. Mungu awalinde na kuwatangulia katika ndoa yenu, na ni watu wachache sana hususani maarufu kama nyinyi. I love you so much.
Sawa? Ambao wanaweza watu maarufu wote afu mkadumu kwenye penzi ni wachache sana kiukweli. Lakini sasa hivi ndo mwaka mmoja, tuwape kwanza, tuwape time. Japo kwenye uchumba wamekaa sana, lakini kwenye ndoa ndo kwanza imeweza mwaka mmoja. Ndio maana wenyewe pia wahesabu na mambo ya uchumba wanahesabu kwenye ndoa tuna mwaka mmoja. Lakini wasema kwanza wahesabu na mambo ya uchumba wana miaka mingi sana sasa hivi. Wana miaka kadhaa kabisa, mingi mingi mingi. Lakini kwenye ndoa ndo kwanza na mwaka mmoja. Waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde na kuwafikisha sehemu wanakotaka kufika.
Sasa kwamba chaka naona lina nawili mno. Kwa sababu kwamba inaonekana nyie mnapigaga umbea mwingi sana. Sasa kwamba furaha dumu milele, nawapenda mno. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama ninyi. Kwa sababu kwamba aliyeimba utu na utulivu mwenyewe chaka lake lina miba.
Haingiliki, hapakaliki
Kwa sababu kwamba hii kapo naipenda bure. Cha kwanza mjisikii, mnaishi maisha yenu, wambea wanakosa la kusema, wanabaki kulike.
na kupita kushoto.
Sasa kwamba hapana, tumegoma bado hadi tupate mwafaka wa chaka letu. Tuachie jina letu kwanza. Au basi jiteni tu.
Lakini walikuwa wamegoma. Kama tumegoma sisi, bado mpenzi wetu, mke wetu bado tunaamini yupo mwenye chaka lake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.